Heshima zote zako wewe, wastahili,
Hebu imba tena, wastahili Yesu.
Utukufu na heshima
Hivyo
vyote vyako wewe,
uliacha enzi zote,
uliacha enzi yako
Hebu mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Wabariki sana waimbaji. Hebu tuwapigie makofi waimbaji. Haleluya, haleluya. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena katika saa hii na wakati huu mzuri wa kuyaangalia maneno ya Mungu, lakini kabla ya maneno ya Mungu ningependa kukumbushia ile ibada yetu ya tarehe 23 na 24 pale Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 8 kamili kutakuwa na ibada ya Kipentekoste mahali pale, baada ya kutikisa mji wetu wa Arusha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ni ibada yetu wa Pentekoste, imeandaliwa na makanisa yote ya Kipentekoste hapa Arusha, kwa kushirikiana na uongozi wa baraza la viongozi au maaskofu wa Kipentekoste, CPCT. Kwa hiyo tuwepo siku hiyo, na kama unasikia ndani ya moyo wako kuhudumia, ni vizuri pia kwenda kuhudumu. Ijumaa ya wiki hii nafikiri kutakuwa na kukutana kwa pamoja mashemasi ambao watakwenda watahudumia mkutano huo. Makanisa mengi ya mjini yamepeleka watu, lakini kama hata wewe una uwezo wa kwenda pia unaweza ukashiriki kwenye huduma hiyo. Unaweza ukaniulizia nikakupa habari zake, alafu nikakudirect mahali pa kwenda. Na pia tarehe 22 mpaka tarehe 20 mpaka 22 itakuwa ni siku tatu za maombi ya kuombea mkutano huo, na maombi hayo kila siku jioni kwenye hizo tarehe nilizozitaja pale Naivera Church iko pale Unga Limited. Kile kiwanda cha Unga Limited kuna barabara inaenda moja kwa moja. Barabara inakoishia ndo kanisa la Naivera kwa Askofu Raiza. Maombi hayo yatakuwa yanafanyika. Kama Nafasi unaweza ukaungana nao, lakini kama huna nafasi ya kwenda huko, unaweza ukaomba, ukafunga na kuomba kwa ajili ya mkutano huo. Unaweza ukaomba kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, unauombea mkutano huo. Tunataka mkutano huo uwe ni mkutano uliojawa na nguvu za Mungu na uonyeshe upentekosti wetu ulio hai hapa Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukumbuke sana juu ya jambo hilo. Amen. Basi wakati huu hebu twende tukaangalie neno la Mungu la siku hii ya leo, nalo neno fupi ambalo Mungu alinipa kwa wiki hii. Tuweze kuangalia somo ambalo nimelipa kichwa cha habari kinachosema wakati gani kipawa chako kinageuka kuwa baraka katika maisha yako. Ni wakati gani kipawa cha mtu kinageuka kuwa baraka katika maisha yake? Ni wakati gani kipawa cha mtu kinageuka kuwa baraka katika maisha yake? Tasoma maandiko mawili kutoka katika kitabu cha Mithali ile sura ya 17 mstari wa 8. Mithali ile sura ya 17 mstari wa 8. Na pia tutasoma pia Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16. Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Taanza na ile Mithali. Neno la Mungu linasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Na katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16, Biblia inasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao, na wale wakusikiao pia. Usiache kuitumia karama iliyo ndani yako uliopewa na unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, usiache kuitumia karama iliyowekwa ndani yako. Rudia tena, mwangalie kwenye macho, mwambie usiache kuitumia karama iliyowekwa ndani yako, maana nyuma yake kuna baraka ya Mungu ambayo inafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utangulizi wa somo hili niliandika na kusema katika maisha ya mtu Mungu Amewekeza mbegu inayojitosheleza kumfanya mtu asababishe mambo tofauti tofauti kutokea hapa duniani. Katika maisha ya kila mtu, ndani ya kila mtu, Mungu amewekeza mbegu iliyojitosheleza au inayojitosheleza kumsababisha huyo mtu afanye mambo tofauti tofauti kutokea hapa duniani, au kwa Kiingereza unaweza kusema to make a difference. To make a difference. To make a difference kwenye mazingira ambayo uko nayo, unafanya kitu cha tofauti, unasababisha kitu cha tofauti. Hiyo mbegu iko ndani yako, iko ndani yako. Kwenye kijiji unachoishi, hiyo mbegu inajitosheleza kufanya kitu cha tofauti, cha kitofauti kwenye mji unaokaa, kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Imo Mungu ameiweka, na nimesema nguvu hii ina uwezo mkubwa wa kusababisha matokeo kuonekana katika maisha ya mtu na katika jamii inayomzunguka. Kila mmoja wetu ana hicho kitu, ana huo uwezo wa kimungu ndani yake, na ndio maana ukisoma katika Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20, Paulo anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ya Mungu ipo ndani yetu. Kuna uwezo wa kimungu upo ndani yetu. Na hasa wewe uliyeokoka, Mungu amesheheneza vitu ndani yako. Sijidharau. Mtu anaweza kuona tu huyu Ngereja atafanya nini, atafanya nini. Tutamuona. Wasijue kuna nguvu iko ndani, na hii iko kwa kila mtu. Iko kwa kila mtu. Ni wewe tu kuchukulia maanani, kuchukulia kwa umakini, ifanye kazi ile, itasababisha vitu tofauti kwenye mji unaoishi, itasababisha vitu tofauti kwenye taifa unaoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walimuona kwa mfano Nyerere wakati ule wa ukoloni ulikuwa na nguvu kubwa. Kuna mtu ambaye angewaza kwamba Nyerere huyu aliyetoka Butiama anaweza kusababisha vitu vitokee kwenye nchi yake, kwenye nchi yake pamoja na nchi zingine. Wiki iliyopita nilikuwa Nairobi, kwa na mkutano mmoja ambao tulikutana watu kutoka sehemu mbalimbali. Mzimbabwe mmoja akanifuata, akaniuliza jina langu, akaniuliza, hivi wewe umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Tanzania. Ambia Tanzania tunaiheshimu. Tanzania tunaiheshimu. Hiyo ndio ilitusababisha Wazimbabwe tuitwe Wazimbabwe, tujulikane Wazimbabwe. Mlichangia kwa kiwango kikubwa nchi yenu. Mwalimu Nyerere alichangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu mmoja.
Sasa hii nguvu iko ndani ya kila mtu, iko ndani ya kila mtu, iko ndani ya kila mtu. Ni kwamba hujaitambua tu na hujataka kuitumia, lakini kama ukiitumia, you will make a difference in your family. Kama ukiitumia, utasababisha vitu tofauti kwenye familia yako, utasababisha mambo tofauti kwenye taifa lako, utasababisha mambo tofauti kwenye kijiji chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja yuko naye. Na hii nguvu nyuma yake kuna Mungu. Na Mungu anategemea mbegu hii ambayo ameiweka ndani yetu imletee matunda yanayofaa. Mungu anategemea, anayo matarajio, ndio maana ameweka, imejitosheleza, haihitaji msaada kwa mtu, haihitaji kusaidiwa na mtu. Mbegu hii inajitosheleza. Mbegu hii tunayoizungumzia ni vipawa, karama na vipaji mbalimbali ambavyo Mungu ametukirimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao matatizo makubwa sana Afrika, maana akili zetu zimekuwa trained kusaidiwa, na ndio maana unashangaa mtu amesoma mpaka ni profesa, lakini kwenye uprofesa wake ni wa kusomea mambo ya watu. Profesa sio wa kuvumbua. Hatuna hata wa kufanana na Newton Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huo sio mpango wa Mungu. Mungu ameweka vitu vya kujitosheleza, tunaweza kuvumbua. Wanazungumza na mtoto mmoja anasoma masomo ya sayansi, akawa ananiambia mimi maono yangu ni kuja kugundua dawa ya ukimwi. Kasema huyu anajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Dawa ya ukimwi. Mimi ninasoma masomo ya biology, nasoma PCB ili huko mbele ya safari niwe daktari. Hiyo nguvu leo unaweza ukaona tu haka nako katoto kadogo haka, lakini utashangaa hiyo mbegu akiendelea kuilea na kukaa nayo italeta matunda kwenye maisha yake. Hivyo basi kila mmoja wetu anawajibika kuvifukua, kuvijenga na kuviendeleza vipawa na vipaji na karama ambazo Mungu ameziweka ndani yake. La sivyo mtu asipovitumia vipawa hivi havitasababisha matokeo yaliyokusudiwa nyuma yake. Mungu anapoweka vipawa ndani yetu kuna makusudio ya kimungu ambayo yapo, na kila mmoja ameweka. Hata wewe kuja kwako hapa kanisani kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kilikufanya uwe attracted au uvutwe kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo nguvu imejitosheleza, inayo mambo ya kuweza kufanya vitu tofauti mahali hapa, kuleta mabadiliko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu sio kuongelea sana juu ya namna ya kuvumbua vipawa. Najua unaweza ukawa unajitambua na unajijua,